Neno la Mungu lilikuja kwa Yeremia na kusema, Yeremia, nilikujua toka tumboni mwa mama, nilikutakasa nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia aliogopa akasema, E Mungu, nitawezaje mimi, mbona ni mdogo, hata sijui kuongea, itakuwaje? Mungu kasema usiogope, nitakutia nguvu. Nikajifunza kuwa hapa duniani kuna watu wengi sana wasiojiamini, wakiambiwa kitu wanatoa sababu. Wengi wao wanasema haiwezekani, wakijaribu wanasema imeshindikana. Hawajui ndani yao Mungu ameweka baraka. Kinywa chako kinaomba, tambua hilo. Jitamkie baraka kwa maneno yako, sema mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu, ninaona baraka, ninaona utajiri, ninaona biashara nzuri, ninaona uongozi, nyota yangu inang'ara, ninaona ushindi, ninaona nyumba nzuri, ninaona gari nzuri, ndoto yangu kutimia, ninaona ajira, ninaona mke mwema, ninaona mtoto, ninaona uponyaji, ninaona uzima, ninaona afya njema, ninaitwa mbarikiwa, ninaona ushindi, ninaona mpenyo. Ukiona shida kwako zimezidi, ujue ushindi wako umekaribia. Yusufu alifungwa kwa kusingiziwa, alipofunguliwa akawa waziri mkuu. Hayo unayopitia ni maandalizi ya baraka zilizoko mbele yako. Uwe mvumilivu, usikate tamaa, kwani ushindi wako umekaribia. Watashindana nawe hawatashinda. Mungu wangu siku zote yuko upande wako. Methali 18:21, mauti na uzima viko ulimini mwako. Leo ungana nami tuombe baraka maishani mwetu, Mungu atatenda. Sema mbele.